Mimi tumbo langu kitu ambacho tu hakiwezi kupita hapo ni msumari wa kutu, lakini vitu vingine vyote vinapita. Bwana Yesu asifiwe. Na kilicholeta ni nini? Alikuwa anaulizwa unakunywa soda gani? Akasema kwani kuna soda ambayo ni sumu? Bwana Yesu asifiwe sana. Aweza kwani kuna soda ambayo ni sumu? Nikagundua kwamba kweli hakuna ambayo ni nini? Ni sumu kwa wale ambao miili imeshakuwa na sumu. Lakini otherwise haipo ambayo ni sumu. Aka yoyote mi yoyote inayokuja, maisha yanaendelea. Alafu mwingine chakula tu kikipelekwa, akienda tu kwenye buffet namuona anapita anaangalia, hiki si changu, hiki si changu, hiki si changu, hiki si changu. Anafika mwisho maskini anaenda kwenye majani pale, ndio cha kwake aondoke zake. Alafu kuna mwingine sasa, weka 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 weka, yaani mpaka anatamani angekuwa na sahani ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani angekuwa na sahani ya ziada ili abebe vyote na ili ajiridhishe. Anamaliza buffet hizi majani majani hizi aweke hapo, anaenda kuchukua sahani nyingine ya kubeba majani yake na matunda na nini, anakuwa na sahani mbili mezani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanaendelea. Lakini kwa nini nakwambia haya? Sikufurahishi. Mungu amekutendea mema. Kuna watu hapa hapa tangu Januari hajameza hata Panado. Kama amemeza dawa kubwa labda ni hiyo Panado. Uko hapa. Alafu kuna mwingine kila siku, kila siku. Yaani hata saa hii inawezekana yuko hapa tumechelewa, anataka kwenda kumeza nini? Dawa. Wewe umehurumiwa. Umehurumiwa, neema ya Mungu iko kwako. Ndugu yangu, usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau, jifunze kukumbuka yale ambayo Mungu amekutendea. Jifunze kukumbuka yale ambayo umetendewa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kukumbuka kwamba umehurumiwa na wengine, umetendewa na wengine. Kila aliyeko hapa kuna mtu aliyemfikisha hapa. Haujafika hapa mwenyewe, kuna mtu amekusaidia ukafika hapa ulipo. Hakuna aliyefika hapo mwenyewe, hutanidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hivyo basi, tambua kwamba hata vyote ulivyokuwa navyo, kumbuka kwamba vyote ulivyokuwa navyo ni vya Mungu wala si vya kwako. Na kwa sababu hiyo, kwa hivyo ulivyokuwa navyo, mkumbuke Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkumbuke Mungu. Unajua inakuwaga kitu cha ajabu sana, cha ajabu mno na cha kushangaza kwa wale mliotoka mikoani na kanda fulani fulani huko kaskazini, mnafahamu. Kija Dar es Salaam ni kama vile mnaingiwaga na wenge fulani hivi, linabadilisha maisha yenu na imani zenu kiajabu kabisa. Wakati baba zenu wakiwa wanabeba magunia na magunia ya kahawa na mahindi wakipeleka madhabahuni, na Mungu akiwa anawafanikisha kwa magunia yale waliokuwa wanapeleka madhabahuni, kilichobaki nyumbani waliweza kuwasomesha, waliweza kuwalisha, waliweza kuwasaidia, mkafika hapa mlipo leo. Wewe Januari mpaka Disemba unaweza kujitutumua na bahasha ya buku, ni mavuno. Kumbuka baba yako alikokutoa na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule utoaji wao unanena, upo na una nguvu mpaka hivi tunavyozungumza leo kwenye maisha yako. Kama wao walitoa, inakusaidia wewe uendelee kuwepo. Kizazi chako nani anakitolea? Kizazi chako nani anakitolea? Na kama utoaji ulionao leo Ulijifunza kutoka kwa wazazi wako kwamba kuna nafasi ya Mungu kwenye maisha yangu. Je, kama utoaji wako si sahihi, kizazi chako kinajifunza nini leo? Tuna hatari ya kupoteza watoto na kizazi kinachofuata na kukiondoa kwenye ushirika na Mungu, na ndio hatari ambayo imeanza kuingia. Tunaanza kupokea kesi za ajabu